Hakuna mtu anayeweza kumfahamu Mungu kama siyo mnyenyekevu. Njia pekee ya kwenda kwa Mungu ni kujishusha na kuwa mnyenyekevu. Tarehe 1 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Giles Abate. Giles aliishi karne ya 7 kusini mwa Ufaransa. Familia yake kwa asili walitokea Ugiriki. Inasemekana kuwa Giles alikuwa kilema aliyeishi msituni karibu na Nimes na aligunduliwa na mtalii ambaye alikuwa anawinda wanyama msituni. Kule msituni aliishi katika pango na swala pori ambaye alikuwa ameumizwa katika mawindo. Akiwa kule msituni alipata wafuasi kadha na akajenga monasteri ambayo aliiongoza kama abate akifuata kanuni ya Mtakatifu Benedikto. Baadaye pembeni mwa monasteri yake mji wa Giles ulijengwa. Makanisa mengi yalijengwa baadaye kwa heshima ya Mtakatifu Giles. Giles ni mtakatifu pekee kati ya watakatifu wa matendo ya huruma 14 wa wakati wake ambaye si mfia dini. Anajulikana kama baba wa maskini, vilema, watu wenye kifafa, wagumba na tasa, wahunzi na watu wanaoishi porini. Aliwahudumia watu hawa kwa mapendo makuu, akiwaombea kwa Mungu daima. Wakati wa karne za kati, miujiza mingi ya uponyaji ilitendeka kwa maombezi yake kwenye kaburi lake na kufanya mahali alipozikwa kuwa mojawapo mwa vivutio vitatu maarufu vya mahujaji barani Ulaya, vikiongoza Compostela na Roma. Watu walianza kwenda kuhiji katika mji wa Mtakatifu Giles tangu mwaka 1862, wakati masalia yake yalikuwa yametawanywa wakati wa vita dhidi ya Huguenots yaliporudishwa katika mji wa Mtakatifu Giles na kuzikwa tena kule mnamo mwaka 1865. E Mtakatifu Giles Abate, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.